Tunataka wanachama wa ODM mashinani wachague viongozi for the first time in 20 years. Si consensus. Consensus kaifanya Mitanga.
Mwaniaji wa wenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Kwale, Sheikh Juma Ngao, amepinga kuwepo kwa makubaliano ya pamoja ya kumfanya Hassan Mwanyoha kuwa kiongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Kwale licha ya kudaiwa kushindwa katika uchaguzi uliofanyika Novemba mwaka jana.
Na washinda uchaguzi wamelalamika baada ya kusema washinda wao imekuwa nullified. Tumesaini barua, uchaguzi mpya unafanywa. Uchaguzi ukitangazwa, wafanya consensus watu wawili, Zulekha na Mwanyoha. Hatujameza hiyo harmonization, hatujameza hiyo consensus, hatujameza hiyo. Sasa wageuza majina. Sasa tutufanye nini? La uchaguzi Kwale urudie kwa grassroots, si consensus. Yaani ODM members ambao kwa miaka 20 Mwanyoha amewanyima kuchagua viongozi wao. Miaka yote ni consensus. Wanakaa watu watano, Mwanyoha chairman, waendelea for 20 years. Hakuna siku members wa ODM Kwale County wamehusishwa, mpaka members wakatoka ODM imekufa.
Akizungumza mapema leo katika kaunti ya Mombasa, amebainisha kwamba mpinzani wake alienda makao makuu ya chama hicho na kuripoti kwamba uchaguzi huo wa mashinani haukuwa wazi, hali iliyopelekea uchaguzi huo kufutwa.
Tunataka uchaguzi ufanywe mashinani, yaani kila mwanachama ahusishwe.
Vilevile ametaja kwamba licha ya kukubali uchaguzi huo urudiwe, hakuhusishwa wakati wa mazungumzo ya kufuta uchaguzi huo.
ODM Mwanyoha ameiua na timu yake ya Nyakiti na Opondo. Maanake ODM na watu watatu kwa Mwanyoha, Nyakiti na Opondo. Wameua chama.
Ngao amemtaja Bwana Mwanyoha kwa kutumia majina ya watu waliofariki na kuwajumuisha kama wanachama ODM, njama ambayo amedai ni ya kumsaidia mpinzani wake kushinda.
Kwa staajabu hata list tulifanya consensus chini ya Mheshimiwa Hamida kuliwekwa majina ya dead people. Wakati kunapigwa simu mashinani, ikipigwa jina la timu Ngao, mtu ashika simu, mimi ni timu Ngao ODM mahali fulani, kama ni Kubo au Nkinango. Timu hii, yale majina ya Mwanyoha karibu majina 7 yalipigwa simu wakashika wake zao, fulani alikufa. Amewekwa memba mwaka huu wa Mwanyoha team kwa list, hata atapiga kura na ashakufa, washika wake zao, na majina tunayo, list ya Mwanyoha tuko nayo ya watu wakufa, aliwaweka mwezi uliopita tu, si kitambo, kwamba ni members wake grassroots kwa ward level na bunge. Watu wakufa, watu wa kwenye list hawakwenda kwa ground. Mimi na timu yangu tulikuwa kwa ground Kwale miezi 4. Mwezi wa 7 waliwekwa kama delegates na Mwanyoha, wampigiwa simu wakisema confirm those people died long time ago. Sasa tunafufua chama au tunakiua kuweka dead people kama delegates? Mtakwenda kuwafukua kaburini waje kwa mikutano ya ODM wapige kura. Hii ndio timu Mwanyoha ilivyo, kuweka watu wakufa bwana, hawakwenda ground. Pamoja consensus, propaganda, uongo, ndipo mamlaka na grassroots hawakwenda popote, wanaoa chama.
Aidha, Ngao anataka uchaguzi urudiwe kulingana na barua rasmi iliyotolewa kutoka chama cha ODM. Ni wakati huo ambapo pia amewataka wanachama ODM wa Kwale kujitayarisha na uchaguzi mpya ambao umeratibiwa kufanyika tarehe 11 na tarehe 15 mwezi huu Agosti 2025.
Uchaguzi wa Kwale County sasa ambao tulishinda mwanzo, wenzetu wakalalamika, unarudiwa tarehe 11 August na 15 August 2025. Tunachagua tena polling station committees, sio consensus. Barua ndio hii. So mkisikia kiongozi yoyote Kwale, awe ni MCA mke au mume, iwe ni ile komiti inayokwenda nyumbani anda Mwanyoha, wanasema kuna consensus ya wao kuchaguana kama desturi yao, kuwanyima members wa ODM mashinani haki ya kupiga kura. Tunawaomba mkatae, kwa sababu barua imetoka hapa kwa katibu mkuu Edwin Sifuna, uchaguzi urudiwe, sio consensus vile Mwanyoha amezoea timu yake for 20 years. Why not consensus? Kwa sababu imeua chama. Kwa mtindo huo, viongozi wengi wasomi tena wajuzi walihama chama kwa sababu ya uongozi mbaya wa Mwanyoha. Kila mwaka consensus, kaya hapa fulani watu watano wachague komiti ya ODM Kwale. Imeua chama, hatuna gavana.
Ilipoanza ODM wako Kwale, gavana ni ODM, women rep alikuwa ni ODM, senator ni ODM.
Kwa upande wa wanachama wengine wa ODM wanaomuunga mkono Juma Ngao, wamesema kwamba makubaliano ya pamoja yameua maendeleo ya chama hicho, wakitaja kwamba imekuwa ikiegemea upande mmoja. Hata hivyo, wametoa taarifu wao kuelekea uchaguzi unaokuja.
Mambo ya consensus sisi tumekataa, sawa na baba alivyokataa, kwa sababu tunataka kuimarisha chama kutoka kwa watu wenyewe tukienda kule juu.
Timu Ngao, musisikize propaganda nyingine yoyote, kauli ni ile ile, chama ni watu na watu ni sisi.
Wakati tumekuja kwa uchaguzi iliyopita ambayo hatu pande nyingine hawakutaka kutusikiza, sisi tulifanya nafasi ya kuzunguka kila pembe ya Kwale kwa ajili ya kuhamasisha watu, na naweza kueleza kwa uwazi kwamba sisi tushajipanga kama timu Ngao, tunarudi mashinani kwa watu wetu, na tuna uhakika ushindi tuliopata hapo mbeleni tutaipata tena.
Na sisi msimu huu tumeamua kwa dhati kwamba hichi chama kitakuwa biashara yetu, na kama biashara yetu tunataka hichi chama tukifufue kutoka kwa wale watu ambao wamekuwa wakikishikia na kukigandamiza hizo siku zote.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.